Pemba nilifanya ziara Pemba pazuri, hali ya Pemba kichama ni nzuri zaidi. Unguja tuna kazi ya kufanya. Na wewe unasema kwamba katika ujenzi wa chama kuwaelewa na kuwatambua wahuni ni hatua ya kwanza ya kujua namna gani unakijenga chama. Haki. Lakini pia unajua udhaifu wa ACT, unajua udhaifu wa Maalim Seif. Na kwa kweli Wazanzibari watakuwa watu wa ajabu sana, kwa sababu Maalim Seif akianguka urais, maana yake wawakilishi atawakataza kwenda kuwa wawakilishi, na hivi sasa ni mwenyekiti wa chama, vile vile wabunge atawakataza kwenda kuwa wabunge. Kuipigia kura ACT ni kupoteza kura yako. Mzanzibari, ukiipigia kura ACT maana yake unaenda kupigia kura watu ambao hawataruhusiwa kwenda kuingia ndani ya baraza la wawakilishi, kwenda kuingia ndani ya bunge. Na ndugu zangu, hili mimi nalifahamu, lilinipata uchaguzi wa 1995. Uchaguzi wa Zanzibar ulitangulia. CCM wakafanya mambo yao, wakamtangaza Dr. Salmini Amour kuwa rais, kuwa ameshinda urais Zanzibar. Maalim Seif wakati ule alikuwa makamu mwenyekiti, akapendekeza kwamba tususie uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nikaona kwamba katika kuweza kumuunga mkono mwenzetu basi tukubaliane naye. Mtu aliyookoa jahazi alikuwa ni katibu mkuu wa chama Mzee Shabani Hamisi Mrope. Ndiyo akasema, Maalim, kwa hili siwezi kukubali. Ikiwa tutakwenda na utaratibu huu, mimi nitajiuzulu nafasi ya ukatibu mkuu wa chama. Na ndiyo maana tukaweza kuingia katika uchaguzi mkuu wa 1995 uliofanyika upande uchaguzi wa muungano ulifanyika wiki moja baada ya uchaguzi wa Zanzibar. Kwa ndugu zangu wa Zanzibari, Seif Sharif hawezi kupigiwa kura ya kuwa rais, hawezi akapewa urais, mnalijua hilo.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa ICON TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa ICON TV, wote tufate
ICON TV.
Asema wote tufate ICON TV, wote tufate ICON, yeah.
ICON TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya ICON TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. ICON TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.